Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady. Kuna shabiki bwana hapa amemfuata kwenye akaunti yake Instagram. Inavyoonekana amepigwa.
Okay.
Amepigwa
Ni kitu kizito.
na kitu kizito kichwani. Yaani jamani, ametapeliwa na ametapeliwa na mtu ambaye yeye alijitambulisha kwake kama ni Zari the Boss Lady.
Sawa. Okay.
Unaona ni Zari the Boss Lady. Sasa Zari pia hichi kitu alishagawa hiki ukiongelea sana kwamba bwana, unapofanya biashara fulani na mtu mitandaoni hakikisha ni mimi.
Mm. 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 Sio mara moja kwa sababu washatapeliwa watu wengi sana.
Lakini vile vile Zari the Boss Lady alishasema hana biashara yoyote ambayo anaifanya online, tofauti na
Sawa. Swala la chuo.
swala la chuo chake.
Mm.
Unaona, na akasema pia kwamba swala pia la chuo chake hawezi akakufuata yeye, kuna uongozi.
Mm. Yeye kuna uongozi. Na wewe pia usimfuate, haitakiwi umfuate Zari. Zari anataka bana nije kwenye chuo chako si akwambia fuata utaratibu.
Uniajiri sehemu au ni apply sehemu fulani, yeye atakupa tu kwamba bwana ingia kwenye email.
Mm. Nenda kwenye kupitia hii utapata maelekezo yote. Lakini mimi sihusiki kwa chochote, licha kuwa ni hata chuoni pia yeye ndio mkuu, lakini hahusiki pia kutoa ajira wala kwa maana yake ni mtu ambaye yeye ni mkurugenzi, lakini utaratibu lazima ufuatwe.
Wala kuajiri mtu.
Watu wengi wanatapeliwa afu wanamwambia ni Zari the Boss Lady. Unakumbuka?
Yaani sasa na Diamond Platnumz labda useme labda unataka kumbook aje sehemu fulani.
Mm.
Kuna email yake pale, yeye unaweza kumfuata, au pia kuna email ya nani?
Mm. Ya uongozi.
Ya Mendes, uongozi wake. So unaweza ukamuemail yeye, lakini akakwambia hebu mcheki huyu jamaa.
Mcheki huyu. Kwa manake sawa, Diamond atakufanya kile kile sawa. Show itakuwa muongea na uongozi watakupa taratibu kamili.
Lakini ongea na kupa.
Kwa hiyo wenyewe ndo wanakuja, wenyewe ndo wanapanga bei kwamba maana hapa kwa hapo hii kwa show hiyo nataka tufanye labda ni hela kadhaa.
Sasa kuna shabiki hapa bwana ameweza kumfuta jina lake, lakini anaonekana anaitwa Fallen, sijui Fallen. Anasema kwamba kichwa cha habari kwanza sasa kwamba zile pads ambazo ni Yon Detox Pads ambazo Zari the Boss Lady uliweza kuniuzia ni fake.
Okay.
Ni fake jamani, hizo zinahusika kwenye matumizi ya wanawake wanawake huko. So anasema kwamba habari za asubuhi Zarina Hassani, anasema natumaini unaendelea vizuri.
Okay.
Well, anasema kwamba nataka kujua kwamba zile Yon Detox Pads ambazo ulinipatia sio original bali ni fake. So Zari the Boss Lady akaja akamwambia kwamba darling, mpendwa, sijui unaongelea nini na unamuongelea nani.
Okay.
Sijui unaongelea nini na unamuongelea nani.
Unamwongelea nani?
Anasema mimi sijui kabisa kuhusiana na Yon Pads business. Anasema kwamba kuwa makini na watu matapeli wa mitandaoni.
Okay.
Kuwa makini na watu matapeli wa mitandaoni. Akaja pia akaposti kwenye Instagram yake na kuja na kusema kwamba kiukweli, honestly kabisa sijawahi kuwa na business yoyote kwenye internet.
Mtandaoni.
Kuuza au kununua au kufanyaje. Hasa mimi nadili tu na college business, na anasema kwamba na hiyo pia sidili nayo mimi bali ni ofisi yangu ndo inafanya hayo mambo. So anasema kwamba acha kabisa kujikuta umeangukia kwenye matapeli ambao wanatumia kwa makini kujikuta umeangukia kwa matapeli ambao wanatumia picha zangu. Na anasema kwamba ni mara ngapi nawaambia jamani kuhusiana na hili, ni mara ngapi nawaonya kuhusiana na hili, lakini kila siku naletewa kesi.
Sawa.
Kwa hiyo unakuta kama huyu hapa hivi mara ya kwanza unaona yeye mpaka amekuja kununua hizo pads, lakini mwisho wa siku amekuta ni fake.
Bidhaa.
Alafu alipokuta ni fake akapata email sasa OG ya huyu ya Zari the Boss Lady.
Baada ya kuja ni bei ya OG ya Zari.
Sasa watu Zari kwenye kipindi cha kwanza pale aliweza kusema kwamba sasa kama wewe umefanya business mpaka umepata hizo bidhaa, ulikuwa haujawahi kuingia kwenye email, mpaka umekuja kukuta kwamba umetapeliwa, ndio umeanza kunitafuta ukweli.
Pata kitu fake ndio unaanza kunitafuta, unatafuta ya ukweli
Kwa nini mwanzo usingetafuta ukweli kwanza?
kwamba Zari ni wewe kweli?
Ni wewe kweli?
Ukapambana huku na huku na huku mpaka ukapata ukasema kwamba Zari kuna mtu anauza bidhaa inadai kwamba ni wewe, ni kweli. Sasa email zinatofautiana.
Maanake Zari akamwambia kwamba bwana,
Mm.
Umetaka kutapeliwa hapo.
Sio mimi.
Lakini mpaka atapeliwe mpaka ndio
Ndio anza kumtafuta Zari. Ndio hivyo watu unajua akili ndio inakuijia kushatendwa na unajua kwamba kumbe hapa niko chaka nimeshapigwa. Kwa hiyo anaanza kumlaumu.
kwa sababu kama huyu anaijua email ya Zari na nini na kila kitu. Yeye ameona email tofauti na Zari the Boss Lady. Why asiende kwa ile OG kwanza akamwambia oya, unatumia email nyingine?
Kumwambia kwamba mbona hiyo unaifahamu?
Kuna email hiyo unaifahamu? Ya hii ni yangu.
Utasikia kwamba nishabadili hiyo, achana nayo. Sio hapo watapeli hiyo hiyo ni yangu pia. Achana nayo hiyo, usisumbuke.
Kama kuna mtu mmoja hivi alinipigia simu akaniambia, bwana kuna mtu hapa amenipigia simu amesema ati ni wewe sijui ni nini. Nikasema akawa kwambiaje? Nikasema nikamwambia mbona hii namba ambayo umenipigia wewe sio ya huyu mtu ambaye unasema ni wewe. Akasema ile namba nilipoteza, futa hiyo namba kabisa. Kumbe anataka afute ile akose kabisa mawasiliano na yule mtu.
Ila akose ushahidi. Kama sema kwamba kuuliza. Kwa mara nyingi matapeli wapo hivyo na mbinu zao hizo za wanajifanya wajuaji kumbe sio wajuaji. Kwa
Lakini jamani, kuweni makini sana. Mambo ya mitandaoni ya sasa hivi waweze wengi.
hiyo mastaa wengi sana pia. Nandy nilimwona siku moja analalamika anasema kwamba jamani, kuna watu wanasema kwamba mimi natoa ajira, si nafanyeje fanyeje. Jamani mimi sitoi ajira, hao ni matapeli. Kwamba hela ya fomu, kuchukulia fomu 30,000 ya kuweza kujaza, natoa Nandy, si Nandy Foundation, si nini nini. Mimi sina hicho kitu, sina hiyo foundation, sina nini. Yaani hao wote ambao wanatumia jina langu ni matapeli, na kweli makini, sina hicho kitu na wala sina account ya Facebook, sijui mnasema mara ni nini. Kwa hiyo walikuwa ajabu, ni wengi sana ambao wanatumia majina ya mastaa kuweza kupata kitu, kwamba nikijifanya mimi ni mtu fulani, nataka kitu fulani napata. Unafikiri kwa mfano tu mshikaji ambaye anatumia jina la Rayvanny Facebook page ina followers wengi sana. Kwa hiyo akisema kwamba watu wengine wanaamini Rayvanny, kwa sababu kule Diamond sasa tunajua ana account Facebook, na yeye watu yule akisema kwamba ni Rayvanny akaomba kitu kwa mashabiki zake, mashabiki zangu tuonyeshe upendo 5,000 kwanza chap mara moja, anakusanya hela zake hata milioni 2 ngapi na pita zake kushoto. Kwa mashabiki matapeli wapo na wanatumia majina ya mastaa kuweza kuendesha maisha yao. Kwa nilikuwa makini sana. Zari shagalia sana ile.
Niliona siku moja nani kwa ni Gigy Money nani? Kuna star mmoja hivi aliposti picha zake safi, nadhani Gigy Money. Aliposti picha zake safi katika muonekano fulani hivi amazing. Alafu kuna shabiki mmoja akaja akasema, "Ya, I say nimeziona bwana hizi picha zako umeziposti kwenye akaunti yako ya Instagram, ya Facebook kule. Naona hata huko bwana umeziposti. Ah, umependeza sana bwana." Kabida amwambie kwamba mimi sina akaunti ya Facebook.
Facebook. Okay.
Kumbe kule yeye ametoka kuiona na amesha follow akajua huyu ni Gigy Money.
Gigi. Kwa maana yake unakuta mtu anamfuatia Gigy Money akiposti mpya na anachukua chapo na kupost kule kwenye page ambayo ina jina lile lile. Kwa mtu anakuwa anaamini kwamba mara nyingi tukiangalia hata Mondi, nani, Zuchu ana account saa ya Facebook. Yaani ukiangalia alichokiposti Zuchu huku na Facebook pia anakuwa ameposti hicho hicho. Mondi akiposti huku sijui na nyimbo yangu ipi imefanya vaje 4 na Facebook anaposti.
Mondi ana Facebook eh?
Anayo, ana kama followers kama milioni 6 na point.
Okay. Haya bwana.